Ingine na ni kwamba huku usajili wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza ukianza kote nchini katika vyuo mbalimbali humu nchini, ukaguzi wa runinga ya TV47 umebaini malalamiko mbalimbali kuhusu jinsi vyuo vikuu vinavyotekeleza agizo la Waziri wa Elimu Julius Ogamba la kutaka wanafunzi wote wasajiliwe katika taasisi zao mbalimbali. Na kama Ann Odida anavyotuarifu, baadhi ya wazazi wanadai kuwa bado wanaombwa kulipa kiasi kamili cha karo kabla ya usajili kukamilika.
Jumatano iliyopita, Waziri wa Elimu Julius Migos alitikisa sekta ya elimu alipotoa agizo kwa makamu wakuu wote wa vyuo vikuu. Ujumbe wake ulikuwa wazi kwamba wanafunzi wote wasajiliwe vyuoni bila kujali uwezo wao wa kulipa karo mara moja. Huku shughuli ya usajili wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa vyuo vikuu ikianza kote nchini, ukaguzi wa moja kwa moja wa runinga ya TV47 umebaini kuwa katika baadhi ya taasisi kumekuwa na idadi ndogo ya wanafunzi wanaoripoti vyuoni, kwani wengi wanatarajiwa kuripoti kuanzia kesho. Kwa mfano, chuo kikuu cha Kisii, wakati wazazi wanajaribu kuhakikisha wanao wamesajiliwa, wanadai kuwa agizo la serikali halifuatwi. Baadhi ya wazazi hawa wanadai kuwa wanafunzi bado wanakataliwa ikiwa hawawezi kulipa karo papo hapo.
Vile serikali ilisema yule mtoto mwenye hata pia hajiwezi anaweza admitiwa huku hakuwezekani, kwa sababu bila kulipa pesa hauwezi, dini foto zako haziwezi prosesiwa.
Venye serikali ilisema ya kwamba admission itakuwa free hata kwa wale wenye wajiwezi, si ukweli, kwa sababu kila mzazi mwenye amekuja na mwanafunzi wake hapa inabidi atafute hela, kwa sababu it's a requirement of admission.
Kwa upande mwingine, usimamizi wa chuo kikuu unasisitiza kuwa wako tayari kutekeleza agizo la Waziri Ogamba.
The university is in compliance with the ministerial directive led by Honorable Julius Ogamba that students should be allowed to be admitted.
Na katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro kuna mwanga wa matumaini kwa familia zinazotatizika kifedha. Wazazi wanaoamini kuwa wamewekwa isivyo katika matapo ya ufadhili wa elimu vyuoni wamehimizwa kukata rufaa.
Nimeambiwa ya kwamba si lazima mwanafunzi, hata kama mwanafunzi hatakuwa na karo yote ya shule yenye inahitajika, atalipa tu kidogo yenye mzazi anajiweza, akisubiri matokeo ya hiyo apili.
Matapo haya yanarejelea mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ambapo wanafunzi wameainishwa katika matapo tofauti ya kifedha kulingana na mapato ya kaya zao. Kisha serikali itatoa msaada wa kifedha kulingana na matapo haya, huku yale matapo ya chini yakipokea msaada zaidi. Mtindo huu unalenga kufanya elimu ya juu ipatikane kwa wote, lakini inavyoonekana utekelezaji wake bado ni kazi inayoendelea. Ann Odida, TV47.